Mwisho kabisa, lakini sio kwa kipekee, niwaombe wanachama wa Young Africans popote pale duniani. Young Africans imefungua milango ya matawi mahali popote ulipo. Huna sababu ya kusema niko sehemu fulani sifikiki. Tumefungua mifumo mingi inayoruhusu matawi kufunguliwa. Tuna matawi yanaitwa virtual branches. Ni matawi ambayo yanaweza kuwa yako nje ya Tanzania, lakini yakafunguliwa kupitia mitandao ya simu. Njia kadhaa za kuweza kufungua matawi au wanachama, ya kwanza ni kupitia tawi hai ambalo ni physical branch kama hili la kwenu, linaleta maombi yake kwa mkurugenzi wa wanachama, tawi hilo likafunguliwa. Lakini kuna utaratibu pia wa kujisajili kupitia website ya Club Young Africans. Yoyote aliyepo popote anaweza akaingia kwenye website ya Young Africans akajaza taarifa zake akalipia na tukamfikia kumpa kadi. Lakini njia ya tatu ni kupitia application ya Yanga. Wanayanga wote na hapa Lubumbashi mnapaswa kuwa na application ya Yanga ambayo ni hii inayoweza kukupa taarifa maalum za Yanga kwa wakati kuliko chombo chochote na taarifa za uhakika zaidi. Kwa hiyo kupitia hii application unaweza kupata taarifa za Yanga, lakini wakati huo ukajisajili ikiwa unahitaji kujisajili pia kuwa mwanachama. Lakini pia kwa watu ambao wako Tanzania na hawana smartphones, kuna njia ya USSD kwa watu ambao tunasema hizi simu za vitochi, eh? Sijui Lubumbashi mnahitaji hapa hizi simu ambazo sio za smartphones, unaweza pia ukajisajili. Eh? Haya, motor. Kupitia simu hizo unaweza bado ukajisajili ya. Kupitia pia simu hiyo ukiwa Tanzania unaweza ukatumia USSD code ya *140*40# na ukaweza kujaza taarifa zako na ukawa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tumefungua njia nyingi zaidi ili kuhakikisha kwamba wanayanga wanaweza kusajiliwa mahali popote bila kikwazo. Mwisho kabisa niwapongeze sana wanayanga wa hapa Lubumbashi. Tumepata mapokezi mazuri sana. Viongozi hongereni sana. Kazi mlioifanya ni kubwa. Na naamini Young Africans itakuwa ni klabu ya kwanza kutoka Tanzania kufungua tawi nje ya nchi. Na tawi hili linafunguliwa leo Lubumbashi. Hongereni, hongereni sana sana sana, na niwapongeze sana viongozi, na nitoe wito kwa viongozi wa matawi yote yaliyo nje ya Tanzania waige mfano wa watu wa Lubumbashi. Asanteni sana. Na.